Katika hali isiyo ya kawaida, takriban watu 60 wameuawa mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC walipokuwa wakihudhuria mazishi katika eneo lililokumbwa na vita katika shambulio lililo kundi lenye mafungamano na ISIS lililotekelezwa na Allied Democratic Forces, yani ADF. Hii ni TriGen Media, nami ni Hamisi Mbega. Kwa mujibu wa taarifa kwa Makaa Sevikunula, mmoja wa wasimamizi wa eneo hilo, amesema wengi wao katika waliokufa waliuawa kwa kukatwa kwa mapanga huku wengine wakipigwa risasi. Eneo hilo lenye utajiri wa madini la Kivu limekumbwa na mfululizo wa mashambulizi kwa miezi kadhaa sasa, wakati ambapo vikosi vya serikali ya DRC na washirika wake yakiendelea kupambana na kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda, ambapo kuna makumi ya makundi ya watu yenye silaha yanayofanya kazi huko. Wapiganaji wa ADF wanadaiwa kufanya mfululizo wa mashambulizi mabaya ndani ya mwaka huu huko mashariki mwa DRC. Mwishoni mwa mwezi Julai walishambulia kanisa Katoliki na kuua zaidi ya watu 40 na kuwateka nyara 12 kati ya 14. Katika shambulio jingine mwezi Agasti, kundi hilo la waasi liliua watu 52, kuteka nyara, uporaji, kuchoma nyumba, magari na pikipiki pamoja na uharibifu wa mali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kilichoko hapo. Hii ni TriGen Media, nami ni Hamisi Mbega.